Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. NATO yafanya maneva makubwa zaidi ya kijeshi tangu kujiri vita baridi. Muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO umetangaza juu ya kuanza maneva makubwa zaidi ya kijeshi ya muungano huo tangu kujiri vita baridi. Nchi za Magharibi zinachochea mgogoro huko Ukraine unajaribu kupanua muungano wa NATO huku ukiendesha maneva makubwa zaidi ya kijeshi baada ya vita baridi kwa malengo kadhaa ikiwemo kuimarisha umoja wa taasisi hiyo na kutatua hitilafu ndani ya muungano huo. Wanajeshi wa Marekani na nchi wa itifaki wa NATO zaidi ya 90,000 wanashiriki katika maneva hayo ya kijeshi kwa jina la Steadfast Defender 2024 yatakayodumu kwa muda wa miezi mitatu. Zaidi ya meli 50 za kivita, ndege 80 za kivita, helikopta na ndege zisizo na rubani, drone, magari ya deraya yasiyopungua 1000 na vifaru 133 vinashuhudiwa katika maneva hayo tajwa, ambayo yataendelea hadi mwishoni mwa mwezi Mei huko Europa na katika bahari ya Atlantic ya Kaskazini. Taarifa muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO haikuliashiria jina la Russia. Hata hiyo, katika hati yake kuu ya kimkakati, NATO imeitaja Moscow kuwa tishio kuu kwa usalama wa nchi wanachama wa muungano huo. Taarifa muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO. Itafahamika kuwa NATO ni sababu ya kushuhudiwa migawanyiko na kutoelewana kati ya nchi wanachama wa muungano huo wa kijeshi, ambazo mfano wa wazi wa migawanyiko hiyo umeshuhudiwa wakati wa upanuzi wa muungano huo katika eneo la Skandinavia. Sasa ni kupeleke katika uwanja wa kivita. Inaelezwa kuwa iwapo matumizi ya mifumo ya makombora kutoka ardhini hadi angani ya Marekani au Ujerumani kwa shambulio baya la ndege ya Russia Il-76 juu ya mkoa Belgorod itathibitishwa, nchi za Magharibi zitahusika katika uhalifu uliofanywa na serikali ya Kiev. Naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Urusi kwa Umoja Mataifa Dmitry Polyanskiy anasema, kulingana na uchunguzi wa awali, wanajeshi wa Ukraine walifanya shambulizi hili la kigaidi kwa kutumia mfumo wa makombora ya kushambulia ndege. Makombora hayo yalirushwa kutoka kijiji cha Liptsi katika mkoa wa Kharkov. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisema haya yangeweza kuwa ama makombora ya Patriot ya Marekani au ya Iris-T yaliyotengenezwa na Ujerumani. Ikithibitishwa, hii itawafanya wasambazaji wa silaha hizo za Magharibi kushiriki katika uhalifu huu. Vilevile wanashiriki katika mashambulizi ya vitongoji vya amani vya miji ya Urusi ambayo Ukraine ina silaha. Majeshi yanashambulia na silaha za Magharibi. Kumbuka mnamo Januari 24 vikosi vya Ukraine vilidungua ndege ya kijeshi ya Urusi ya Il-76 iliyokuwa imebeba wanajeshi wa Ukraine waliotekwa kwa kubadilishana. Watu wote 74 waliokuwemo ndani, wakiwemo raia 65 wa Ukraine, waliuawa katika tukio hilo. Kwingineko, duru nyingi za uchunguzi tata wa wataalam utafanyika kufuatia ajali ya hivi majuzi ya ndege ya kijeshi ya Urusi ili kuweka kumbukumbu ya ushahidi kuwa ilidunguliwa na makombora ya Ukraine, afisa huduma za dharura anasema. Kwa kuongeza, mabaki ya ndege hiyo yatawekwa chini ili kujua ni sehemu gani maalum iliathiriwa na sababu ya nje, afisa huyo alielezea. Uchunguzi huo kwa sasa unahusisha uchunguzi wa kijeshi kutoka kamati ya uchunguzi ya Urusi na wataalamu wa kijeshi katika masuala ya anga, afisa huduma za dharura alisema. Pia wawakilishi kutoka ofisi ya ubunifu ya Ilyushin na mtambo wa Avistar ambao ulibuni na kujenga ndege pia watahusika katika kazi hiyo. Hapo awali huduma za dharura ziliripoti kupata vipande vya kombora linaloongozwa na ndege karibu na eneo la ajali. IC imeanzisha uchunguzi wa uhalifu huo katika ajali hiyo. Lakini wakati uchunguzi ukiendelea juu ya ajali hiyo, taifa la Japan linafuatilia uchunguzi juu ya kudunguliwa kwa ndege ya kijeshi ya Urusi ya Il-76 na wanajeshi wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Japan Yoko Kamikawa anasema katika mkutano na waandishi wa habari, kama tunavyoelewa, taarifa kuhusu tukio hili bado zinakusanywa, ikiwa ni pamoja na Urusi. Kama serikali ya Japan tutafuatilia kwa karibu matukio yanayohusu kesi hii, ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa kimataifa, mwanadiplomasia mkuu wa Japan aliwaambia waandishi wa habari. Wakati huo huo, amesema kuwa Urusi inahusika kwa namna fulani na hali ya kutunguliwa kwa ndege hiyo, mradi tu inaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi imeipa Ukraine taarifa mapema kwamba askari wa jeshi la polisi. Inaelezwa kwamba Urusi iliipa Ukraine taarifa mapema kwamba askari wa jeshi la polisi walikuwa kwenye ndege ya Il-76 iliyoangushwa na jeshi la Ukraine katika mkoa wa Belgorod.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema katika mahojiano na Izvestia.
Here I suggest that we should be guided by the information coming from our side. Our representative said that such information had been given in timely manner.
Hapa nashauri tuongozwe na taarifa zinazotoka upande wetu. Wawakilishi wetu walisema taarifa hizo zimetolewa kwa wakati, alisema msemaji huyo. Alibainisha kuwa jinsi ubadilishanaji unavyofanyika huainishwa. Hili ni jambo ambalo halipaswi kuwekwa hadharani na halipaswi kuchapishwa popote. Kwa hiyo pengine kwa maslahi ya kuendelea na mchakato huu hatupaswi kujadili maelezo haya yote sasa, Peskov aliongeza. Pia anasema tunajua kwamba kisanduku cheusi tayari kimepatikana. Tunajua kwamba mashimo kutoka kwenye vipengele kwenye sehemu ambazo zimefanyiwa mashambulizi yamepatikana kwenye kile kilichobaki kwenye ile ndege. Kwa hiyo wachunguzi watalazimika kuamua aina mgawanyiko na aina gani za silaha ni mali yake, msemaji huyu alihitimisha. Kiev inataka kuendelea kubadilishana wafungwa na Moscow na imejitolea kikamilifu kufanya kazi pamoja katika suala hili. Msemaji rasmi wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, Andrei Usov, aliiambia television ya Rada. Anasema,
We'll keep working to continue this exchange no matter how hard it is. However, this process requires the involvement of both sides. Ukraine is interested in bringing its soldiers home. We can and will exchange Russian captives.
Tutaendelea kufanya kazi ili kuendeleza mabadilishano haya hata yawe magumu kiasi gani. Hata hivyo, mchakato huu unahitaji ushirikishwaji wa pande zote mbili. Ukraine ina nia ya kuwarudisha wanajeshi wake nyumbani. Tunaweza na tutabadilishana mateka wa Urusi, alisema akijibu swali kuhusu iwapo ubadilishanaji wa wafungwa utaendelea baada ya kudunguliwa kwa hivi majuzi kwa ndege ya Il-76. Andrei Kartapolov ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge la Urusi alisema juhudi za kuachilia huru Warusi waliotekwa na Ukraine zitaendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Zaidi ya watu milioni 10 au karibu robo ya wakazi wa Ukraine wamelazimika ama kuhama ndani ya nchi hiyo au kuhamia nje ya nchi kwenye kipindi cha miaka miwili iliyopita kutokana na mapigano yanayoendelea. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi Filippo Grandi ameiambia televisheni ya NHK ya Japan. Kulingana na yeye, zaidi ya watu milioni 6.3 wamelazimika kuikimbia nchi huku wengine milioni 3.7 wakilazimika kuhamia makazi mapya ndani ya Ukraine. Hatuoni dalili zozote za watu kurejea katika makazi yao ya zamani kwa kiwango kikubwa. Watu wana wasiwasi kwamba kutokana na hali halisi mbaya inayoendelea itakuwa vigumu kufanya hivyo, alisema. Grandi pia amesema zaidi ya nyumba 27,500 zimeharibiwa nchini Ukraine kwenye kipindi cha miaka miwili iliyopita, na anasema,
We are facing quite a dilemma since the rebuilding continues, so too does the destruction.
Tunakabiliwa na tatizo kubwa kwani wakati ujenzi unaendelea ndivyo uharibifu unavyoendelea, aliongeza akisisitiza haja ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Vilevile Rais wa Urusi Vladimir Putin kuna mambo mbalimbali ameweza kuzungumza na ameomba kuandaa mapendekezo ya upanuzi wa ushirikiano na wenzake wa BRICS katika eneo la hali ya hewa kulingana na orodha ya maagizo iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin. Anasema,
The Russian government should present proposal on expansion of cooperation with BRICS member states regarding joint development in the area of monitoring climatically active gases and measuring the carbon balance of ecosystems, including the development of systems for collection and processing of data for estimation of human-caused and natural flow of greenhouse gases and the other climatically active elements.
Serikali ya Urusi inapaswa kuwasilisha mapendekezo ya upanuzi wa ushirikiano na nchi wanachama BRICS kuhusu maendeleo ya pamoja katika eneo la ufuatiliaji wa gesi zinazofanya kazi katika hali ya hewa na kupima usawa wa kaboni na mifumo ya ekolojia, pamoja na ukuzaji wa mifumo ya ukusanyaji na usindikaji wa data kwa ukadiriaji wa wanadamu inayosababishwa na mtiririko wa asili wa gesi chafu na vitu vingine vinavyofanya kazi katika hali ya hewa. Baraza la mawaziri pia litaendeleza utambuzi wa pande zote na zana na teknolojia katika uwanja huu wa mataifa ya BRICS. Eneo jingine la kazi ni kuweka msingi wa maendeleo ya ufumbuzi wa pamoja wa kisayansi wa kiufundi unaolenga kurahisisha athari za binadamu kwa mazingira, hali ya hewa na marekebisho ya uchumi na idadi ya watu wa nchi wanachama kwa mabadiliko ya hali ya hewa. Agizo hilo linapaswa kutekelezwa ifikapo Juni 3. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini pia Putin amepongeza ushirikiano wa kimkakati uliobahatika na India alipokuwa akimpongeza Waziri Mkuu wa India Narendra Modi katika siku ya Jamhuri kwenye ujumbe kupitia Telegram. Anasema,
We value the privilege of strategic partnership between our countries. I am confident that through joint efforts, we will continue to systematically boost the constructive cooperation between Russia and India across the board.
Tunathamini ushirikiano wa kimkakati uliobahatika kati ya nchi zetu. Nina hakika kwamba Kupitia juhudi za pamoja, tutaendelea kuimarisha ushirikiano wa kiujenzi kati ya Urusi na India kote. Anasema pia hii inakidhi kikamilifu maslahi ya watu wetu marafiki, kwani inaendana na kuimarisha usalama na utulivu kikanda na kimataifa. Kulingana na Putin, India imepata mafanikio ya kuvutia katika nyanja ya kijamii na kiuchumi na pia katika nyanja za utafiti na teknolojia. Nchi ya Asia Kusini inafurahia ushawishi unaostahili katika nyanja ya kimataifa na inachukua jukumu kubwa katika kutatua masuala muhimu zaidi katika ajenda ya kimataifa, Rais wa Urusi alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vifaa vya kijeshi na silaha inaelezwa kwamba hutolewa kwa wakati ufaao kwa eneo la operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, ambayo inasaidia kuongeza uwezo wa kivita wa wanajeshi wa Urusi, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema Ijumaa. Anasema military hardware and weapons are delivered to the zone of the special military operation in timely manner and it helps to increase the combat capabilities of the Russian combined force. Vifaa vya kijeshi na silaha huwasilishwa kwa eneo la operesheni maalum ya kijeshi kwa wakati unaofaa na inasaidia kuongeza uwezo wa mapigano wa vikosi vya pamoja vya Urusi. Aidha, aliendelea, mchakato wa ukarabati na matengenezo ya haraka vifaa vya kijeshi katika ukanda wa operesheni maalum ya kijeshi umeandaliwa, ambayo imesaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa muda wa ukarabati na kuongeza utayari wa kupambana. Waziri wa ulinzi aliongeza kuwa kazi ya kipaumbele kwa sasa ni kutoa kila kitengo cha mapigano na kila vifaa muhimu vinavyohitajika kwa utekelezaji mzuri wa majukumu ya mapigano. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.